Huu mwamba aliamua kuamuzi baada ya kujua ana nguvu za ajabu. Je, unataka kujua kipi kilitokea? So usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata kile unyama nitakao post. Movie inaanzia hapo, tunampata mwamba anaitwa David, alikuwa amekuja kuonana na demu wake ambaye anaitwa Millie. Sasa kama amemletea zawadi, mara kukaingia na mwamba fulani hapo, oh, umeshika nini? Akachukua kile kizawadi na akakirusha huko kwenye barafu. So hii barafu huwa kuna muda huwa inapasuka na mtu anaingia. Akamwambia tafadhali usiende huko. Jamaa kufika huku ile barafu ndio ikapasuka, jamaa akatumbukia ndani. Mara jamaa kashangaa ametoka kwenye public library. Kashangaa huko nimefika fikaje tena? Jamaa kashangaa, lakini akaamua basi ajichenge aende zake nyumbani. Kufika nyumbani akawa amechelewa. Sasa babake akawa anamuuliza, wewe ulikuwa wapi? Mbona umerudi nyumbani kuchelewa? Lakini mwamba hataka kumjibu. Huyu jamaa David amekuwa mheshimu babake tangu mamake aondoke. So alipokuwa anauliza maswali hata kujibu, akaingia zake ndani. Ile amefika ndani bado anagombezwa. Mara kashangaa amerudi tena kwenye ile library. Sasa ndo hapa jamaa ka notice kuwa ana nguvu za kusafiri mahali popote ambaye ashawahi pafika. Sasa akasema kuisha, banki za huko mtaani zitaona moto, lazima niwe mwizi. Sasa jamaa akasema lazima achunguze kila banki na kwenye pesa zafungiwa aingie. After tu ameingia akitoka akirudi nyumbani, ikifika jioni atakuwa anaenda akiiba. Sasa jamaa hiyo ndio ikawa mission yake ya kwanza. So akawa bana kazi yake ni kufanya mazoezi ya kwenda kila mahali. So after muda kiasi umepita, jamaa kafika mpaka banki. So umekuja fanya nini? Jamaa akasema nikuja kujifunza tuliambiwa tuje tufanye vitu. Baada ya muda jamaa akaenda kule banki akaenda sana pesa zote. So kuna mwamba fulani hapa anaitwa Role. Jamaa alikuwa ameitwa aje afanye uchunguzi kuhusu huu wizi ambao umetokea. Maana wanashangaa, yani wizi umetokea na mahali hapa kuvunjwa, yani pako veni tu kama paveni palikuwa. Sasa nashangaa jamaa ameibaiba vipi? Hata kama ni professional sio hivyo. Sasa mwamba ndo maisha yake akashabadilika sasa. Jamaa anaishi kwenye majumba ya kifahari, yani pesa iko, yani yeye ndo anachagua tu atumie kitu gani ambacho anataka. So jamaa akaenda zake paka kwenye baa fulani, after amefika akapatana na mtoto fulani mkali. Jamaa akarusha miti, akamchukua mtoto akaenda jipigia mipasi. So siku iliyofuata jamaa akawa yuko zake baharini na anakula bata, mara akajichenga mpaka Egypt kwenye zile piramidi. Jamaa akaenda zake kula chakula cha mchana, mara akaenda zake Amazon Forest. Yani alikuwa anazunguka kila mahali ambapo mwamba anataka. Sasa huku tunapatana nao mwamba fulani hapa. Akabana yuko zake anafanya uwindaji haramu, mara akapatana na jamaa fulani ameshikwa na mtego. So kufika pale akamuuliza wewe nani? Ndio mwamba akamuelezea kuwa ilikuwa yuko zake matembezi, lakini akawa amevamiwa. Ndio huyu jamaa akammaliza bana. So huyu jamaa akapigiwa simu na mamilitary wa kule Amerika, akaambiwa kuna wizi umefanyika na afike. Baada amefika akaitwa huyu mwamba, maana anasemekana ndo suspect, maana ndo ni mtu wa mwisho kuingia pale bank. So jamaa ile anataka kupotea na zile nguvu zake, jamaa akapigwa shock. Kumbe huyu mwamba bana ana mashine fulani ambayo inaweza ikamzuia jamaa akae haizi kuruka mahali popote ambapo anapotaka. Mwamba akaona hii itakuwa kali, mimi nitakamatwa hii. Jamaa kanajitetea pale. Akang'ang'ana vile anavyoweza mpaka jamaa akajichenga bana. We akasema hii sio poa. Jamaa alidisappear mpaka akafika kwao. After amefika kwao, babake alikuwa anamuuliza siku zote umekuwa ukiishi wapi? Jamaa akaona maswali yashakuwa mengi akajichenga. Tunatupa siku iliyofuata jamaa alikuwa amemfuata mpenzi wake pale Millie. Kufika akapata na yule adui yake Mark ambaye alitupa kile kidude pale mwanzo mwanzo wa movie. Akamchukua akadisappear akampeleka mpaka pale kwenye kile kibubu cha banki. Sasa after pale akamwambia Millie kuwa anataka amtoe ma vacation kweli waende zao Rome. Mpaka Millie akashangaa, pesa za kunipeleka Rome utazipata wapi? Ambia usiwaze, yani pesa hapa ndo ziko, hata usiulize maswali kuhusu pesa, sisi tutaenda tukaenjoy. Sasa mwamba akawa ndo ashashikwa bana huyu Mark. Maana alipatikana kwenye kile chimba ambao kina pesa. Sasa kaulizwa, wewe umefika fikaje pale? Ndo akaeleza kila kitu paka venye mwamba amejichenga paka afika zake Rome. Huku ndo mapenzi akawa amenoga, jamaa kaichapa, yani ilikuwa ni mwendo tu wa kuselelea. Sasa ile amefika huku akamwambia sikio yake amgoje hapa, kuna kitu anaenda kaangalia. Kufika huku akapana jamaa fulani anaitwa Griffith. Huyu jamaa naye ana nguvu kama zake za kupotea potea. Sasa jamaa akamwambia kuna watu hapa wananiwinda, so nilikuwa nataka usaidizi wako. Ile ambao wanaongea pale, mara ndio wale watu ambao wanamwenda huu mwamba.
Wakawa washafika bana, wakaanza kuwashambulia bana. Hii jamaa kaliwa moja mpaka kando. Ah, jamaa kaona hii vita bana inamhusu, inabidi amsaidie yule mwamba bana. So jamaa bana wakapigana nao wale wamba mpaka jamaa akamuokoa bana. Jamaa kaona hii isha kwa kesi sasa. Sasa ikabidi amwambie mwamba bana, inabidi uandamane na mimi tuondoke bana. Lakini jamaa, mimi nina mission zangu na natakiwa nikamilishe, so mimi siwezi kuondoka na wewe. Ah, jamaa kaona isha kwa kesi, so ikabidi ajichenge aende zake akamchukue piskali wake ili wajichenge. So after amefika huko akamwambia Milly kuwa anafaa warudi nyumbani. Sasa Milly akawa anashangaa, ile amefika huko jamaa akashikwa na polisi, akamwambia wewe uko under arrest bana. Ah, sasa akaambiwa wewe kwa nini ulienda vamia kule kwenye makavazi na mkaribu vitu? Jamaa akasema hiyo ni makosa, please sana naomba mnisamehe. Jamaa akamwambia hatuwezi kusamehe mpaka mtu yote ambaye anatokea kwenye taifa lenu aje ili akuombe msamaha. So kufika pale jamaa akamuomba huyu bidada amfungulie, akamfungulia na akamwambia una sekunde 30 unafaa uwe umeondoka. So unaelewa jamaa ana nguvu za ajabu, so akajichenga mpaka kwa Milly, wakafika mpaka airport. After amefika airport hapa akamwambia Milly, wewe unafaa usafiri kivyako na mimi nisafiri kivyangu, maana tuko pamoja, naweza kukusababishia ukashikwa. Wa sasa huku lile jamaa ndio alikuwa bana linamtafuta yule kijana wetu David mbaya mbovu, yani hataki hata kuelewa. So akaenda mpaka kwa babake yule mwamba, lakini kufika akaambiwa David aliondoka tangu kitambo na hajarudi. Sasa huku tunapokuwa David akiwa na huyu mwamba Graphic hapa, wakiwa wanajadiliana kuhusu yule jamaa ambaye anamtafuta. Ndio Graphic akamuelezea David kuwa kwa venye alifanya polisi wa huku New York wameagiza kuwa jamaa akishikwa amalizwe kabisa, yani asiachwe hai. So wewe bana, maisha yako yako hatarini, na venye mimi tulionekana tukiwa pamoja mpaka mimi maisha yangu yako hatarini, so inabidi bana tuwe makini. So jamaa akamwambia Graphic, tunafaa tusaidiane kwa kila jambo, maana kama unasema mimi ndo nimekusababishia mpaka wewe uwe wanted, so haufai kuwa mbali na mimi, so tunafaa tuwe pamoja, maana tukiwa pamoja ndio tutaweza kukabiliana na watu proper, maana tukisema kila mmoja akiwa kivyake, wewe unaweza ukakamatwa na wakakuzidi nguvu. Kama unavyojua wao wana ile silaha ambayo ikikupiga ya kumaliza nguvu, so tunabidi tuwe makini. So mission yao ikaanza basi pale wamuua yule jamaa kabla hajawawahi, so akawa anamtafuta jamaa akarun mpaka zake kwa Milly na akanamwambia kuwa kwa sasa yeye yuko wanted, kwa hiyo amekuja kumchukua. Lakini sasa akawa analalamika, mimi nilikwambia tena, so ambia hatuna muda, tunafaa tuondoke. So jamaa akamshika Milly wakadisappear bana. So after amedisappear jamaa kufika pale ndani, kumbe ana chemical fulani ambayo akimwaga huwa, alafu ana mashine fulani akiwakisha inamuelekeza direction ya watu kwenye wameenda, naye ana mashine yake ambayo inampeleka direct mpaka kwenye wako. So after amepiga ile mashine akaonyeshwa kabisa kwenye wale watu wako. Sasa mwamba after amefika kule kwa Graphic akamwambia mbona umekuja na huyu demu? Akasema nilikuwa siwezi kumwacha pale, ni mali hatari. Ambaye sasa kuona venye umefanya sasa utafanya jamaa ajue paka kwenye tu kule, bado wanagombana tu, ndio mwamba akawa shafika sasa. Ah, ile vita ambayo ilianguka hapa nakwambia mwanangu, da ni zaidi ya vifaru. Yani watu walikuwa wanapigana kama manyundo, sikia pwa, mtu asharushwa huku akirudi huku na anapigwa pwa, yani umalizo tu kwa wanapigana vibacheki. Sasa jamaa wetu David akapigwa na ile mashine akafungwa juu. Sasa Graphic bana ile anakuja kutetea, yani akapigwa moja cheki mpaka akarushwa huku kwenye mabarabara bana. Jamaa kaona sio poa, akachukua jibasi fulani akaenda nalo, akaenda mgonga nalo huyu jamaa akidhani amemuua, lakini wapi, jamaa akawa hajakufa bana, akawa ndo lishaamka bana. Ile linawakaribia jamaa kalila moja bunduki mpaka akaregesha kwenye ile nyumba yake na yule msichana. Jamaa amfika huku bado analishambulia, akawa ashanyongwa, ndo huyu bidada akapata time ya kumfungua huyu mwamba bana. After amemfungua akawa analalamika, mimi nilikwambia hivi vitu vyako vitaleta hatari. Sasa unaona vitu ambavyo umevileta sasa. Jamaa akamwambia inabidi nikupeleke nyumbani maana hapa mahali utaumia. Ah, mara ndo mwamba akawa ashafika. Vipi kumeendaje huko? Ile bado wanajadiliana, ndo piskali naye akawa ashavutwa huyo akaregeshwa kwao nyumbani. Ah, jamaa sasa wakawa wamebaki na kile kimashine hapa. So inabidi tulipue, tulipue, alafu mpenzi wangu basi hakuna chance nyingine ambayo tunafaa tufanye, ambaye hiyo sio poa bana. Jamaa ikabidi aruke naye bana. So wakaruka bana mpaka wakafika huku nje. After wafika nje, jamaa wakawa wanashambulia na ile jamaa, wakalipeleka mpaka Egypt, mara wakarudi mpaka kwenye mabarabara, yani mpaka fika kwa design, yani vita ambavyo vilikuwa vinapigwa hapa mwanangu si vya binadamu. Yani ukiletwa huku unapelekwa huku, ukija huku unapelekwa huku, yani unarushwa mpaka kwenye hii posti za stima hizi za chuma. Yani ilikuwa ni vita vingine ambavyo havijatokea kwenye hii dunia yani. Wa yani vita vya mamonster. Sawa, kalivamia ile jamaa mpaka ile wakawa bana wametulia pa.
Wamepumzika, jamaa akajichenga paka hapa kwa kina huyu bidada, akawa ashafika analishambulia, mara ile jamaa ndo likatumia ile mashine yake likawa linampigia jamaa show. Kile jamaa akijaribu kwenda huku akawa anapigwa, akienda huku mpaka jamaa akawa ashaanza kuisha nguvu bana. Jamaa ikabidi atumie nguvu zake zote mpaka akapasua ile nyumba bana. Da, jumba likabomoka kinoma noma bana. After limebomoka jamaa akadisappear nao bana mpaka kwenye maji bana. Hii vita bana ilikuwa sio poa. Yaani watu walikuwa wanapigana kinoma noma hapo. Sasa Mwamba after ampigana na yule mwamba mpaka wafika huku kwenye maji, akaona huku nikimwacha huku jamaa atakuwa bana bado ana uwezo wa kunifikia. So jamaa akabidi amwache kule ndani ya maji, lakini kurudi hivi jamaa pia nalo alikuwa alishafika. Jamaa akamchukua akampeleka mpaka Kenya huko, alafu akamwacha huko. Huyo jamaa ndo akarudi mpaka home. So after ile vita imeisha, jamaa akaenda mpaka kwa mamake mzazi na akamwelezea kila kitu kumhusu yeye. Akamwambia, mimi niliamua tu nikuache uishi na babako, maana singeweza kukulinda kwa sababu hizo nguvu ambazo ulikuwa nazo, kuna watu ambao walikuwa wanataka kumaliza. So after amemuelezea, na hapa ndo nakuwa mwisho wa unyama.